Mtazamaji wa tmedia, hapa ni Karume sokoni kwenye tawi la Young Africans. Ajenda ni moja tu, tumekuja kuzungumza na mashabiki kuelekea msimu mpya, kipi ambacho wanakitarajia, lakini pia ishu ya jezi, jezi ipi ambayo inauza sana mtaani, jezi ipi ambayo Young Africans mashabiki wameikubali, lakini pia pre-season ni mchezaji gani pengine amewavutia zaidi, mchezaji gani ambaye wameona labda pengine tusubiri kama kuna kitu ambacho anaweza akakiofa zaidi uwanjani. Mimi ni Aweso Zingo, twende tukazungumze na hao mashabiki, lakini cha kwanza ni afisa habari wa tawi hili la Karume sokoni, yeye ana ya kuzungumza pia kuhusiana na namna ambavyo tawi lao lime influence baadhi ya mashabiki kwenda kununua jezi. Lakini tuanze naye tumsikie kwanza kipi ambacho kama afisa habari yeye amekiandaa kwenye tawi hili la Yanga hapa Karume sokoni. Bwana, mambo vipi?
Mambo
Jina kwanza tukufahamu jina nani?
kwa majina maalum naitwa Musa Samuel Haule, afisa habari Karume Sokoni.
Bwana, tumeona Karume pamechangamka, Karume kuna wadau wengi wanafika hapa, pengine kama tawi kuna jitihada gani mmezifanya kuhakikisha mashabiki wa Young Africans wanachukua jezi au pia hata kuwa wanachama?
Hapa sisi kama afisa habari tawi Karume Sokoni, sawa. Sisi hapa jambo la kwanza hapa kuhusu swala jezi zipo, unaona, na kama mwitikio ni mkubwa sana kuhusu klabu ya Yanga Dar es Salaam Young Africans. Sawa, na kingine kubwa zaidi, sawa, kama tawi ya Karume Sokoni, uongozi wangu kwa mamlaka ambayo nilipewa tawi Karume Sokoni, sawa, jezi zinachukuliwa na bei rahisi sana, watu wengi wamevaa hizo jezi, sio kama ni kubwa bei mara tano, ndogo sana kwa sisi wanachama Young Africans kutoka Karume Sokoni.
Bwana, kwanza yeye ameanza kusema wao wamelipokea vizuri swala la jezi kwa maana ya bei 45,000 ni bei affordable kwa Mtanzania, lakini kabla ya yote mimi nina swali kwanza kwake. Kama afisa habari, lakini tumeona hujavaa uzi, pengine bado hujauchukua au kuna
Yani kwa siku nzuri zaidi, kwa siku sijavaa jezi, nishachukua tayari muda mrefu sana, sababu nishavaa ndani wiki nzima. Kwa hiyo yani huu ulikuja leo, yani leo mtu akivua ipo nyumbani. Unaona, hii jezi nishanunua muda mrefu mno, mpaka nivaa sina wiki nzima nimevaa mno.
hawa ambao wanavaa mtaani unawaambiaje kuelekea kwenye tamasha lenyewe sasa?
Waendelee kuvaa kwa sababu kama ipo karibu. Yani mimi hata kesho jezi nitaivaa kwa ajili kama kabla ya tawi.
Bwana, yeye anasema jezi kwake ni mtoko, kwa hiyo anasubiri kwenye tukio rasmi ya kilele cha siku ya wananchi, anaweza kuvaa uzi wake na kuelekea pale Benjamin Mkapa. Bwana, tumeona kuna jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini, lakini kuna jezi ya mwisho. Kwenye hizi jezi, jezi ipi ambayo umeipenda?
Sio bwana. Unajua kwa klabu yangu ya Young Africans kupanda jezi tu wana kadogo. Hivi naona jezi hizo ndizo kubwa zaidi, ila kwa upande wangu mimi mwenyewe sawa. Ile kijana nimevuta ni maana nimesema nimeichukua.
Bwana, ile kijani ni noma sana. Pengine ubora umeuonaje kwenye jezi?
Ubora mwenyewe unaona, elewa mtu habari. Yanga sio majezi wajaji kufeli. Kwa nchi hana mpinzani yoyote. Young Africans hana mpinzani yoyote. Haijalishi jezi inakuja ni nani. Yaani kwa jezi Yanga Africans hana mpinzani yoyote. Ndio maana wewe unamuona kwanza jezi quality players, jezi nzito, jezi inavutia. Yaani tukivaa hata muda wote, hata kitu na jasho, yaani jasho tu uweze kuikuta. Sababu yeye tayari ni tayari.
Pengine tujue kwanza nani hii, tunapozungumzia ubora wa jezi tunazingatia vitu gani kwa uelewa wako?
Kwa wangu mimi sawa, na sio wangu mimi mwenyewe tu, wangu ambao kupita kabla Young Africans. Wangu mimi kupita kabla yangu mwenyewe na kupita Karume sokoni. Yaani chini kwa katibu wangu na chini ya mwenyekiti wangu, sawa. Ya ubora kwa jezi kwanza ni kitambaa. Kitambaa kupita material, yale material ni bora ya hali ya juu.
Kwa maana ya material, sio rangi.
Sio rangi tu. Yaani hiyo rangi inafuata kitu kwanza, ile material ya jezi yenyewe kwanza. Kwanza kitambaa hata mshiko tawili mfutano hivi. Wewe unaweza ukaichana mpaka mshiko kisu.
Umeukubali sana uzi wa nyumbani kwa maana ule wa kijani, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema ule uzi pengine wanatumia watu wa kanisani. Wewe kwako ipoje hii?
Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Na kwa sababu wanaongea hivyo wanajua kwamba GSM hana mpinzani mmoja. Ndio maana wanaona kandia ili biashara kwa makaito kwa yao juu kwa kila jambo lote linalo.
Tumeona jezi zimetoka, lakini hakuna brandi kwa maana ya kit supplier. Tumeona upande wa pili wapo Diadora, kampuni ambayo ni ya kimataifa, lakini bado hatujaona kwa Yanga. Pengine hili lipoje au unalifahamuje wewe?
Yaani mimi kiufupi mwisho habari, au nikwambie tu. Mimi yani sipo kuzungumzia yani klabu nyingine.
Ndipo kuzungumzia klabu yangu mwenyewe. Yaani nazingatia protocol kwa klabu yangu. Yaani kama afisa habari wa tawi Karume sokoni. Yaani sipo tayari kuzungumzia brand ya mtu mwingine, kuzungumzia brand ya klabu yangu mimi kama Young Africans. Hapo tuweze tukaelewana.
Unaona ni sahihi pengine Young Africans kutotambulisha kit supplier kwamba wameingia mkataba na mtengeneza jezi fulani au wapo na kampuni fulani ambayo inatengeneza jezi?
Huyo mtu kampuni ya supplier jezi, designer wa jezi, huyu yupo tayari. Na muda wote mtatangaziwa alikuwa ni nani, na nani alitoa deal, ndio mtatangaziwa. Kwa hiyo mkawa kula.
Kwa nini sio atambulishwe mapema kama tulivyozoea kwa Sheria Ngowi? Ilikuwa ni mapema anatangaza na anakuja kuchambua. Jezi ya nyumbani tumetengeneza matilio haya kwa sababu hizi hizi na hizi, lakini kwa msimu huu hatujaona nani anatengeneza jezi, lakini hatujaona namna ambavyo zinachambuliwa. Tumeweka kitu hiki, tumeona kwenye jezi ya away kuna michirizi fulani hivi inaonyesha kwamba walikimbia. Pengine ni utani hapa na pale, lakini pengine designer angekuja kutueleza dhana ambayo kitu gani pengine kinaleta msisimko zaidi kwenye jezi.
Ni kweli huyo, yani unaposema kwamba design kwamba hiyo imekiliza na pale kwamba yani mwezi Machi tarehe 8 walikimbia, hiyo ni kweli. Hii inaonyesha kama ni kumbukumbu ile siku ambayo walikimbia. Sasa huyo design na kampuni ya jezi ndio sawa. Ndio maana kabla Yanga Africans ametupa subira. Tatangaziwa alikuwa designer ni nani. Yuko pale patatangazwa. Kwa tuvuta subira tu.
Kwa ni swala la muda, mdhamini wa jezi ya wananchi Young Africans atatangazwa, lakini kwa sababu ya muda pengine umekuwa hautoshi kumuonyesha au kumtangaza kama alivyo Sheria Ngowi. Tumezoea uchambuzi huo unafanyika wa jezi, namna gani material hiyo tumika, lakini pia taarifa au information ambazo huwa zinatolewa kwenye jezi kama ambavyo alikuwa anafanya Sheria Ngowi. Bwana huyu alikuwa afisa habari wa tawi la Karume sokoni hapa jijini Dar es Salaam. Ameelezea namna ambavyo yeye anasubiri kilele cha siku ya wananchi ndio avae ile jezi yake maalum. Yeye hataki kwanza mambo ya kufua, sijui kupiga pasi na nini. Kwa hiyo ilikuwa huyo afisa habari wa Young Africans hapa Karume sokoni.